Kwa upande wangu mimi nimepata kazi nyingi kupitia Kombolela. Hizo hazijaniletea shida. Kuna wengine wanakuja kweli wananikuta mimi sio Mashavu, na wanataka kumuona saa nyingine Mashavu. Naambia jamani, ile mimi naigiza tu, sio maisha yangu.
Mashavu, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Yaani hapa leo una aibu, mambo ya uswahilini kule hamna aibu.
Sasa unajua mimi ni mtu aina fulani, unajua eh? Yaani mimi nina character mbili. Ukiacha Mashavu mimi ni Clara, ndani yangu nina haiba fulani hivi ya aibu. Ehe, kwa hiyo yani hizo watu wanashindwa kuzitofautisha. Nikiwa mbele za watu ule umashavu unanitoka, nisiseme uongo. Yaani inakuwa nina ile hofu, aibu, lakini nikiambiwa action, yule Mashavu akishakaa kichwani, yo chochote kinaweza kikatokea.
Kwanza Mashavu, unajua Mashavu ukija kwenye Kombolela unacheza ule Uswahili Uswahili kweli. Yale yani ule Mashavu kweli ule wa Uswahilini. Lakini maisha yale uliyapitia huko nyuma?
Sijawahi kuyapitia hata siku moja. Sijawahi. Yaani mule mimi nimeyakuta kwenye makaratasi na nimeyaishi nikiwa vile vile.
Kivipi? Yani umewezaje?
Ndio maana wanasema kipaji. Yaani kipaji ndio kimenifikisha kuweza kufanya kila kitu ambacho naambiwa. Kwa sababu mimi kwenye maisha yangu ya kawaida ukiniambia sijui fanya hivi nitakuwa siwezi. Ongea mbele za watu nitakuwa siwezi. Lakini ukiniambia unaigiza huku ukiwa unaongea mbele za watu naweza. Hicho ni kipaji. Ndio maana unaona kuna utofauti wa Rosie na Mashavu.
Na kweli kwa sababu hata acha tu kwamba kwenye Kombolela, hata kwenye nani kazi zako nyingine, yani unaonekana ni uko lele lele moto moto, lakini katika muonekano wa kawaida unakuwa ni tofauti. Nataka kwanza kufahamu kuhusiana na Kombolela, maisha toka ulivyotoka huko kwenye Kombolela, yani unajihisi vipi? Yani maisha yakoje?
Maisha ya Kombolela ni mazuri sana. Maisha ya Kombolela yameniletea marafiki. Maisha ya Kombolela yameniletea familia. Maisha ya Kombolela yameniletea wazazi. Kwa hiyo kwa namna moja au mbili nina furaha na ninajivunia. Hata nikitoka mbele za watu, watu wakiniuliza, wewe unajivunia nini? Najivunia familia. Nina watu ambao nikisema wako nyuma yangu. Kwa namna moja mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Boss Abdul kwa kunifikisha hapa, namshukuru sana sana sana.
Unajua kuna watu wengine labda namna ambavyo Abduli ambaye ni producer tamthilia zake nyingi za Uswahilini, mwingine akasema mimi Uswahilini sitaki. Unajua wasanii wengi walikuwa wanapenda sana kucheza mambo ya ki high class. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa nafasi na ilikuwa bao la ushindi kwa upande wangu, kwa sababu wao wanaukataa Uswahili, mimi nimeenda kuonyesha Uswahili ni nini. Nimeenda kuonyesha nini maana ya kuwa Mashavu Kikala. Ehe. Hata hivyo pia bosi afanyi tu za Uswahili, kuna jivu. Jivu kuna namna mule pia ameniandika mpole, mstaarabu, mwenye hofu, ehe. Kwa kuna namna yeye mwenyewe kwenye maandishi yake akiandika Uswahili unakuwa Mswahili kweli, akikupeleka majuu huko unakuwa majuu kweli.
Na ni kweli. Na unajua kule sasa mtu ukiingia kwenye duniani kama unavyosema mwenyewe watu wanakuona. Yule huyu anakuona, yule anakuona. Ulipoingia duniani yani zaidi kwenye Kombolela, nini unajua kuna mwingine mtu anampata mchumba kule, mtu kule mume wake ndo anamuona. Vipi kwako wewe?
Kwa upande wangu mimi nimepata kazi nyingi kupitia Kombolela. Pia imenisaidia kwenye biashara zangu, nafikika kwa haraka, watu wananiamini kupitia Kombolela. Lakini ningesimama mimi kama mimi, naweza ningefanikiwa, lakini ningechelewa au kwa namna moja au nyingine kungekuwa na vikwazo baadhi. Lakini kupitia Kombolela imeninyanyua, imeniweka, nimekuwa juu. Na uwezo wa kusema leo bwana nina kitu changu, watu wakanikimbilia.
Unajua Mashavu, kwa namna ambavyo ulikuwa unaigiza tamthilia nyingine, acha hii ya Kombolela, ile nyingine inaonekana ni mwanamke yani ambaye tashtiti, yani haukaliki, haufanyi, yani vurugu vurugu tu. Sasa ile inawezekana mwingine kwa upande mwingine anaweza katokea hata mwanaume labda wa kuoa akafikiri zile tabia ni za kwako. Yani sio kwamba unaigiza. Wengi wao unajua kufikiria kwa haraka saa nyingine inakuwa ni ngumu.
Kweli.
Haijakuletea shida?
Hizo hazijaniletea shida. Kuna wengine wanakuja kweli wananikuta mimi sio Mashavu, na wanataka kumuona saa nyingine Mashavu. Naambia jamani, ile mimi naigiza tu, sio maisha yangu. Ukitaka unione kama mcharuko, mkorofi, niwashie kamera hapo utaniona. Lakini kwenye maisha yangu mimi hivyo vitu siviruhusu, kwa sababu sio mtu wa namna hiyo, sio mtu wa fujo.
Ni mtu ambaye napenda amani, furaha muda wote. Kwa hiyo yani kuna wengine wakija wakitaka kumuona Mashavu wana mbona huyu ana aibu? Mbona huyu haongei? Mbona huyu mpole unamchokoza?
Wanajua Mashavu mchambaji.
Unamchokoza alafu ajibu. Kwa kuna namna mimi mwenyewe mimi siigizi kwenye maisha yangu ya ukweli. Ukinikuta tu unajua sana huyu kule ndo anaigiza, kwenye maisha ukweli ndo yuko hivi mpole.
Anaigiza.
Kwa kuna namna nyingine nakuwa yani situmii nguvu kuelezea kwamba mimi siko hivyo, kwa sababu kwenye maisha yangu mimi ni mpole, sio mkorofi. Kwa hata mtu anaweza kaja akanichokoza akaona nimemjibu tu kawaida, akaona huyu kumbe yuko kawaida tu.
Kawaida tu.
Situmii nguvu kujielezea yani kwenye bwana mimi Mashavu mimi sio mkorofi, mimi bwana niko hivi, unakuwa maelezo yanakuwa mengi.
Masha, sanaa ya zamani ilikuwa ni tofauti kidogo na sasa. Unajua zamani mtu alikuwa anaweza kuigiza miaka 20, lakini kipato chake ni kidogo sana. Yaani mtu anakuambia mimi nimeigiza miaka 20 hata baskeli sina, nimeigiza hivi na hivi. Lakini kwa wewe najua umeingia kwenye sanaa miaka michache iliyopita nyuma. Umeionaje sanaa sasa hivi na mpaka sasa hivi ulivyo ndani ya Kombolela?
Kwa upande wangu nasema nilichagua kuwa hivi, yani nikiwa na yani nimechagua mimi kuwa msanii. Sio niongeaje ili unielewe. Yani
Yaani ni kitu ambacho sahihi tu.
sijilaumu, sijutii kuwa msanii kwa sababu imenirahisishia mimi maisha.
Hujujutia.
Imenirahisishia maisha kwa ukubwa. Yaani sasa hivi mtu akiniambia bwana acha sanaa, nitamuona, wewe unataka nife au? Mimi nalisha sanaa, nalisha watoto wangu, nalisha wazazi wangu. Yaani familia yangu yote inaniangalia dada mkubwa kwa sababu ya sanaa. Kwa namna moja au nyingine, sanaa ya mimi ndo kazi yangu, inanilipa vizuri vizuri.
Vizuri. Okay.
Hatujawahi kulala njaa nyumbani kwetu. Shida ndogo ndogo tunazitatua. Hata zikija kubwa kwa ghafla, nina uwezo wa kuzinani.
Utakabiliana kuzikabiliana. Hapo umezungumza sana nalisha familia, nalisha watoto. Kumbe una watoto?
Nina mtoto mmoja wa kiume anaitwa Danvel. Pia nina mdogo wangu, nina wadogo zangu, lakini ninaikaa naye. Mimi huwa siwezeki kusema na mtoto mmoja na mdogo mmoja. Sio nasemaga tu watoto kwa sababu si wapo kwenye mikono yangu.
Watoto ya.
Ni watoto wangu.
Kwa unakaa wewe na watoto wako. Na nani mwingine?
Mama.
Maana unajua ndio hapa mambo mwingine anaweza kusema Damasha kaolewa, mimi labda nataka mwingine akatoka.
Sijaolewa. Kwa mimi nakaa na familia.
Kwa hiyo uko single.
Sipo single lakini nakaa na familia.
Hapo nimekupata kwamba hauko single, unakaa na familia.
Siko single.
Lakini huyo mwenza wako pia anakubaliana na kazi yako?
Kabisa, na support kwa namna moja au nyingine kwa sababu anaheshimu ndoto zangu. Ndoto zangu ni kubwa sana. Kubwa sana kwa namna moja hata yeye mwenyewe zinamuogopesha. Kwa namna moja inabidi naye anipush ili tuzitimize pamoja.
Okay. Naamini unajua, najua kabisa wewe ni msanii sana, lakini najua zamani kabla hujafika hapa ulipo ulikuwa una hofu sana na wasanii wakubwa. Yaani ukaa hivi mtu fulani, kwa sasa hivi vipi?
Hiyo hofu hamna, naona watu ndo wananihofia mimi. Alhamdulillah, yani nilikuwa na hofu kweli kwamba mimi nikikutana na mtu fulani atanisalimia kweli? Sijui nini, he? Nafika sehemu yani ile Masha unafanya vizuri. Ni mtu ambaye na mimi nilikuwa nikiwish siku nikimuona nimwambie napenda kazi zako, lakini ananiwahi kwamba naona kazi zako kwa namna moja au nyingine.
Anakuwahi.
Namshukuru sana Mungu wangu sana.
Basi shukrani. Shukrani sana. Tuko pamoja, nafikiri hatua kwa hatua tuseme hiyo.
Asante dada.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.